Chondu ibada ya Jumapili. Mchungaji Kenon Nzinga akawaomba watoto kuwa watiifu kwa wazazi kama sheria ya zile 10 na yenye ahadi.
Ikiwa watoto wangetaka kuishi vizuri na wazazi wao na kusiwe na furungu, wanahitaji kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, watoto hawa wanaambiwa, tafadhali tii mzazi wako, na ukifanya hivyo hakutakuwa na furungu. Jambo la pili ambao watoto hawa wanaelezewa kufanya ni waheshimu baba yao na mama yao.
Pia aliwataka wazazi kuwalea kwa njia ya Kikristo wanao na kuwa kielelezo chema, na hii itawafikiwa kwa mzazi kwanza kukuwa Mkristo.
Ingawaje Mungu amepea mzazi uwezo kuhusu mtoto, na ingawaje pia sheria inatambua mahali pa mzazi na mahali pa mtoto, mara nyingi mambo yale tunafanya kwa njia ambayo haistahili.
Ili kuwa na mahusiano mema kati ya waajiri na waajiriwa, akadokeza umuhimu wa kila mmoja kushikilia zamu yake kwa heshima.
Vizuri wawalee katika nidhamu na mafundisho ya Kikristo. Paulo anasema kwamba endapo mzazi atakubali ya kwamba amlee mtoto wake katika nidhamu na mafundisho ya Kikristo, basi mtoto huyo hata kukiwa na shida zilizoko wakati huu, mtoto huyo atastahimili.
Aidha, waajiriwa waliombwa kujitolea kwa kutumika katika kazi zao za kila siku ili Mungu afurahie na kuwatunuku.
Acha kupeleka mabishano kazini, tafadhali jifunze kutii mkubwa wako kwa hofu na kutetemeka, na wewe hautapoteza kazi yako na hutakuwa na shida zozote zile.
Na huku akiwarai waajiri pia na walio kwenye vyeo kuwaheshimu wanaowatumikia, alisita kwamba hilo ndilo linapendeza machoni pa Mungu. Quinton Musyoka, Undugu TV.